Wanaume, wanaume, hebu wanaume simameni mpunge mkono hivi. Wanaume tuwatakao kaa wote wadada. Oh yes, unaona? Hebu kaeni wanangu, kaeni wanangu. Yeah! Wanaume, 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 wanaume. Hey! Shika, shika, shika. Shika. Kipaji, kipaji peke yake bila ubunifu haupati matokeo. Mmeniona mimi tangu nimeingia hapa, hivi vyote hivi ninavyovifanya fanya hivi vyote hivi ni viubunifu tu ili muwe active. So mtu yeyote mwenye kipaji alafu asipokuwa na ubunifu, sahau kuhusu hicho kipaji kukupa matokeo. So kipaji na ubunifu vinapaswa kwenda pamoja. Kwa lugha rahisi, kipaji na ubunifu ni kama mkaa na ubani. Ili mkaa utoe kale kamoshi ni lazima udondoshe ubani. Sasa kazi ya ubunifu ni kukifanya kipaji chako kinukie, kisikike, kionekane. Ndio maana unaambiwa chochote. Kwa mfano mimi nilikuwa napata nafasi ya kuigiza, si ningeweza kuwa nasoma ile taarifa ya habari pale kwenye TV. Hii ni taarifa ya habari kutoka hapa Original Comedy, msomaji wako ni mimi Masanja. Hiyo si kawaida. Lakini ukiniweka pale unanionaga niko na makeki. Ladies and gentlemen, mwana bwana, bagosha na bankima, viburudisho na mashositi. Karibu ayo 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 mambwembwe hayo ndio unapaswa kufanya vitu vitokee. Umenielewa? Mkifanya hivi wanangu, maisha yatakuwa fresh. Vijana, wanaume, nihitimishe pa kusema kama liko eneo ambalo wanaume na wavulana na vijana wengi mnafanya vizuri sana, ni eneo la kutongoza. Na nielewe, kama kuna eneo ambalo vijana wengi mnafanya vizuri, mko serious, hamtaki utani, mna ubunifu, ni kwenye kutongoza. Leo kuna watu wameingia kwenye mahusiano ya mapenzi, kijana na binti. Huyo kijana hajawahi kumwambia binti I love you, hajawahi kumwambia, lakini ameleta ubunifu tangu amepata namba huyo binti, vineno vinaingilia huko, vinaenda kurudi, vile mpaka wamefikia kwenye baby baby baby. Sasa nakuuliza, kama we una ubunifu huo mpaka dada amekukubali, kwa nini huo ubunifu usiuweke kwenye kutafuta hela ili maisha yako yabadilike mwanangu? Mnanielewa? Nihitimishe kwa kuwaambia, nafikiri Mungu ameweka mfumo wa tofauti sasa hivi. Sasa hivi hamna dada mbaya. Kila kabinti ukikaona, kila kabinti utaweza kushindana na mabinti we kijana. Na ndio maana vijana wengi hamkopesheki. Alikuwa dadangu pale anaongea hapa kuhusu mambo ya mikopo, nikawa nawaangalia vijana, nikasema hao wanakopesheka. Kuna watu ukiwakopesha leo pa 200,000, yani